Yes, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Trending na Habari Kwanza, na tuko katika viunga vya manispaa ya Iringa hapa. Tunazungumza na Magumashi. Wiki chache zilizopita, siku chache zilizopita kwenye mitandao ya kijamii, kwenye magazeti pia kulikuwa na stori ya jamaa ambaye amejitokeza hadharani kuuza figo yake. Sasa tunazungumza naye, tunapiga naye stori, tuambie nini hasa ambacho alifikiria mpaka kufikia hatua hiyo ya kutaka kuuza figo. Bwana, mambo vipi?
Mambo safi kabisa, mambo safi.
Yako vizuri kabisa.
Mambo ya kupoa kabisa.
Nimeona story yako kwenye gazeti la Tanzania Daima, nikavutika kuja kukutafuta. Ni kuhusu na story ambayo ulisema kwamba unauza figo yako. Kwanza nataka nifahamu ile story imekaje kaje?
Nilitangaza kuuza figo yangu milioni 25. Hapo hapo miaka ya nyuma kabisa, stori yangu mimi ni mtoto wa kitaa, ina maana chokolaa. Mwisho wa siku nilikuwa naishi pale stendi Iringa mjini, nilikuwa naenda Mbeya, kazi yangu mimi ni kuchomoa chomoa simu na nini. Lakini mwisho wa siku kuna mtu alijua, akagundua kipaji changu cha kuigiza. Kwa hiyo ikatokea bahati mbaya yule mtu aliyegundua kipaji changu cha kuigiza, yeye akawa ameshafariki. Alikuwa katibu mmoja anaitwa katibu marehemu Mtemi Ng'ombe. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nilikosa kupata sapoti, niliweza kuandika proposal makampuni mengi, ni miaka 10 iliyopita. Wakaniahidi, wakasema haina shida tutakusaidia. Mwisho wa siku hawakunisaidia. Kwa hiyo ninaposema kwamba nimetangaza kuuza figo sijakurupuka. Nauza milioni 25 ili niweze kutimiza ndoto za kushuti movie, na maana sasa mimi nahitaji kupunguza watoto mitaani kwa kupitia njia ya movie.
Kabla hujachukua hatua ya kutaka kuuza figo, kuna jitihada zozote ambazo umejaribu kuzifanya wewe mwenyewe katika labda kutafuta pesa kidogo ambayo inaweza kukusaidia katika kushoot hiyo movie, ama umekuja tu moja kwa moja ukasema sasa nimechemka na nataka niuze figo?
Hapana. Kuna kitu ambacho kuna baada ya hapo, baada ya kuachana habari za kibaka na kuiba simu na nini, nikawa sasa nafanya kazi usiku na mchana, jioni usiku na rinda, asubuhi naingia saruni ili niweze kutimiza ndoto zangu. Lakini nilifeli, mshahara ni mchache, kazi za ulinzi mshahara ni mchache, kwenye saluni ni mshahara ni mchache. Kwa hiyo sikuweza kutimiza ndoto zangu za kushuti movie kwa miaka hiyo, kwa mwaka 2013, 14 mpaka sasa imefika 18. Kwa hiyo sijakurupuka naposema nimetangaza kuuza figo, sijakurupuka. Nauza figo yangu niweze kutimiza ndoto zangu. Maana kwa story yangu ina ujumbe mkubwa, ina ujumbe mzuri. Nimeandika mwenyewe na siwezi kuiacha.
Stori yako imekuwa kubwa sana, imesambaa sana kwenye baadhi ya media kubwa, pia kwenye magazeti. Vipi kuhusu upande wa ndugu jamaa na marafiki wanapoona sasa umeamua kuuza figo, wao wanalichukuliaje?
Wengine wamenitukana, wengine wameniambia dogo mimi, wengine wamesema mimi kichaa, wengine wanasema mimi navuta bangi, wengine kila mmoja na jinsi alivyo, si kwamba wote watanikubali, lakini kuna baadhi ya watu wamesema kama unataka kufikisha ujumbe, okay, uza figo. Lakini kuna baadhi ya watu wengine wanasema wana andika tena proposal kwa mara pili waweze kunisaidia. Nimeandika proposal kwa mara pili mpaka sasa hivi naona tena kimya. 2018. Kwa hiyo mimi niko tayari kutoa figo kwa milioni 25 ili niweze kutimiza ndoto, kwa sababu kuna watu wanaonewa. Kwa hiyo mimi nitakiwa nifikishe ujumbe kwa njia ya filamu. Ndio maana leo tukiangalia watu wengi wengine wananiuliza maswali kwamba hiyo movie usipofanikiwa inakuwaje? Mimi nasema kwamba sio lazima nifanikiwe. Ndio maana nimesema kwamba kuna mtu atatokea atanisupport movie, mimi ninaweza nikagawa bure kwa kila mmoja kwa sababu ina ujumbe mzito, una ujumbe mzuri. Kwa hiyo watu wakinisupport mimi nitatoa bure movie. Ila wasiponisupport mimi nauza figo kwa milioni 25.
Milioni 25 ni pesa nyingi sana kwa hali halisi ya sasa hivi, na umesema kwamba kitu ambacho kinasababisha wewe kutaka kuuza figo ni kwa sababu unataka kushoot movie. Kwa bajeti hiyo ni kwamba ulishakaa na directors mkazungumza wakakupa hiyo budget, au ni budget ambayo umeipiga tu kichwani kwako haraka haraka?
Director alinipa bajeti ya milioni 15. Alinipa bajeti ya milioni 15. Ukifanikiwa kuuza figo bajeti ya milioni 15 inawezekana kabisa kibongobongo, lakini kwa sababu yeye alikuwa anasema soko la sanaa limekufa, director wangu, kwa sababu saizi kwamba muziki wa dakika tatu watu wanatumia milioni 10, 15. Lakini sisi leo filamu masaa mawili tunatumia milioni 3, 4. Ndio maana leo soko la sanaa limekufa. Leo naona kina Lei wao wanaposti tu picha za watoto wafanye kazi ya movie tena. Nikiangalia ndugu yangu Steve Nyerere leo anangoja tu kampeni 2020 afanye kazi tena ya movie. Kwa hiyo hao ndio waliharibu soko la Tanzania. Kwa Kwa mimi nataka nirudishe soko.
Kwa hicho unachokisema sasa kwamba umemtaja mtu kama Vincent Kigosi, Ray ni msanii mkongwe sana kwenye industry, yupo kwa muda mrefu sana, lakini umezungumza mwenyewe kwa mdomo wako kwamba sasa hivi umuoni tena kidili na mambo ya movie. Wewe unapataje nguvu ya kusema kwamba unatafuta milioni 25 tena kwa kuuza figo ili ukafanya recording ya movie yako?
Unajua watu wengi walikuwa wanasukumwa na Kanumba. Kanumba alikuwa anasukuma wasanii wa Bongo Movie wafanye kazi vizuri. Lakini tangia Kanumba amekufa leo watu watuone wanaposti picha tu za watoto. Leo Kigosi kama nilivyosemea na ngoja siasa 2020. Aigize majukwani. Sasa hivi yuko tu katulia. Kwa hiyo hao ndio wanaharibu soko la Bongo Movie. Kwa hiyo mimi nahitaji, si peke yangu, nahitaji unisaidie na wengine. Nahitaji unisaidie na wasanii wengine. Ila peke yangu mimi siwezi. Ndio maana nimetangaza nauza figo milioni 25 ili niweze kutimiza ndoto zangu na ujumbe ambao nimeupanga kwa mwaka 2018.
Mtu kama Ray ambaye umemtaja kwa mara ya pili tena ameshindwa kuhakikisha kwamba Bongo Movie inarudi kwenye mstari wake baada ya Steven Kanumba kuondoka. Wewe utatumia njia gani? Ni juhudi gani ambazo utatumia ili kuhakikisha kwamba pengine labda unanyanyua kidogo? Kwanza ni msanii mchanga ambaye bado watu wengi hawakufahamu. Ray ni tayari ambaye ni mtu ana fan base kubwa sana. Nataka nifahamu sasa wewe namna gani utafanya?
Ndio maana nimesema peke yangu siwezi. Wanisaidie. Hao ambao sasa wanaposti picha za watoto wanaacha kazi za sanaa, wanangoja 2000 kwenye siasa kwamba wanisaidie mimi niweze kuinua soko la sanaa, niweze kuinua Bongo Movie. Peke yangu mimi siwezi, na hata wananchi pia wanisaidie. Ndio maana nimetangaza kuuza figo ili Bongo Movie iweze kurudi, na Bongo Movie itarudi kwenye hali yake kama nikiuza figo.
Okay, inatokea sasa leo mtu ametokea mteja amenunua figo yako kwa pesa hizo ambazo unazitaka milioni 25, amekukabidhi. Una uhakika gani kama unajua mtu unapofanya investment unategemea kwamba upate faida. Una uhakika gani kwamba zile pesa zitarudi, au mwisho wa siku unaweza ukaingiza milioni 25 alafu ukarudi tena sasa hivi ukataka kuuza kitu kingine tena?
Sasa ili uweze kufanya kazi vizuri, ndio maana nimesemaje, mara ya kwanza lazima uingie hasara. Hata Kanumba aliingia hasara sana ili soko, ili Bongo Movie iweze kwenda, watu waliingia hasara. Hata mimi nitaingia hasara safari hii ili soko liweze kwenda.
Ndio nataka nifahamu sasa, ikitokea umeingia hasara, umeshauza figo kwa milioni 25, utauza nini kingine?
Kiukweli kama kwa bajeti yangu ilivyopangwa milioni 15, ina maana milioni hizo milioni ngapi zinazobaki? Milioni 10 zinazobaki ningeweza kufungua barber shop ni ajili ya watoto wa kitaa.
Kwa nini usifungue barber shop kabla ya kuchukua milioni 25 ukaziingiza kwenye Bongo Movie?
Hapana, kwa sababu lengo langu lazima litimie. Ndio maana hata Mungu alivyomtuma Nabii Isa, lengo ili liweze kutimia, watu waweze kupona. Kwa hiyo mimi lazima lengo langu litimie. Kama nitaingia sala, poa. Kama sitaingia sala, najua watu watanisaidia na watanisupport. Na naomba support waandishi, naomba support watangazaji, naomba support kwa wananchi kawaida.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa Bongo Trending, huyu bwana anaitwa Magumashi, ni moja kati ya vijana ambao wanajaribu kuhustle kuingia kwenye mainstream, kwamba na yeye siku moja aje kuwa mtu kati ya watu. Jamaa anajitahidi sana, anafanya comedy, anafanya Bongo Movie, na hivi sasa kama ambavyo umemsikia kwamba amekuja na akiwa anataka kuuza figo ili apate milioni 25 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anafanikisha ndoto yake. Magumashi, neno la mwisho.
Neno la mwisho nataka niwaambie. Naomba kitu kimoja kwamba wanisupport mimi. Alafu vile vile naomba rais wetu anasema ni nchi ya viwanda. Kwa hiyo naona viwanda vinatengenezwa, lakini sijaona kiwanda cha movie cha kusambaza movie. Namuomba rais atengeneze na kiwanda cha kusambaza movie.
Okay, sasa mtu aliona interview yako akawa anahitaji labda mawasiliano yako, anakupataje?
Anaweza akaingia Facebook akaandika Erasto Kilowoko ananipata, anaweza akaingia Insta akaandika Erasto Kilowoko ananipata.
Namba zako za simu labda.
Namba zangu za simu ni 075 66 66 88 mwisho 5. Labda naona watu wameandika nusu. 075 66 66 88 mwisho 5.
Okay, asante sana Magumashi. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Bongo Trending, unaweza kufunguka pia na wewe kupitia comment section hapo chini, na nikukumbushe tu kwamba tuko live kabisa kutokea hapa tukiwa tumeshirikiana vyema kabisa na Habari Kwanza. Kwa hiyo tutafurahi sana tukipata maoni yako kupitia comment section hapo chini. Unazungumziaje swala hili la kijana mwenzetu ambaye ametokea mbele ya umma na kutangaza kuuza figo? Mimi naitwa Daniel Kilonge. Shukrani za dhati kabisa ziende kwa cameraman Sabinus Paul Kidunyu, mmiliki wa Habari Kwanza. Chao chao.